Wakala wa majengo nchini TBA imeendesha operesheni ya kuondoa wadaiwa sugu wa kodi ya pango jijini Mwanza na kufanikiwa kuondoa wapangaji 7 huku 20 wakijisalimisha na kulipa madeni yao. Kaimu meneja wa TBA mkoa wa Mwanza Mhandisi Moses Ulio amesema kuwa wapangaji hao ni kati ya wadaiwa sugu 34 wa malimbikizo ya shilingi milioni 280 ya kodi ya pango na kusisitiza kuwa operesheni hiyo ni endelevu. Operesheni hiyo imeendeshwa na kampuni ya udalali wa mahakama ya Twins Auction Marts and Company Limited katika nyumba za TBA zilizopo maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza ikiwemo Kapili Point, Isamilo, Mchafukoga na Mkuyuni. Chazi Mseti, Wasafi Media, Mwanza.
Tuna wapangaji sugu sio chini ya 17 ambao tunategemea watafikiwa na zoezi hili, na kwa ujumla wake deni ambalo linadaiwa mpaka sasa ni zaidi ya shilingi bilioni 280. Kwa hiyo utaona ni fedha nyingi kiasi gani ambazo hazijalipwa na hazijakusanywa na serikali. Kwa mkoa wetu wa Mwanza tuna taasisi ya Tume ya Madini, ofisi ya Tume ya Madini Kanda ya Ziwa, ambayo yeye amekuwa anadaiwa kodi kubwa zaidi kuliko hata wapangaji wengine wote. Sisi kama wakala wa majengo tunachofanya ni kutekeleza haya majukumu yetu ambayo ni kuhakikisha kwamba tunakusanya kodi hizo. Kwa hiyo tunafuata taratibu zote za kimkataba, ikiwemo kutumia dalali wa mahakama ili aweze kukusanya kodi, kwa sababu yeye ndo amekasimiwa shughuli hii ya kufanya eviction na kuhakikisha kwamba tunaweza kurejesha nyumba ambazo watu wameshindwa kulipa kabisa, na ambao wataweza kulipa basi wataendelea kufurahia huduma.
Nimekabidhiwa zaidi ya wateja 34 na nimewafanyia kazi, ambao wengine nimewatoa, wengine wamelipa, na mpaka sasa hivi mteja ambaye amebaki katika wao 34 ni Madini, ambaye yeye wakati tunataka kumtoa kuna changamoto ambazo zimejitokeza taasisi kwa taasisi, tukaambiwa kwamba tusubiri mpaka kesho asubuhi ili tumalize kuwatoa. Kama wamelipa basi ni jambo la kushukuru, na kama hawakulipa inabidi nao Madini tuwatoe, kwa sababu serikali inahitaji pesa kwa ajili ya maendeleo.